Je, mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na habari hapa nyingi kweli kweli leo. Sasa cha msingi tu ni kuweka bando lako na kukaa mkao wa kula kabisa. Tutaanza na Hamisa Mobetto.
Yep.
Kwa sababu unajua jana kidogo tulijikita kwenye bifu la Lukamba pamoja na Mange Kimambi, japo mpaka sasa hivi bado linaendelea.
Mange Kimambi, ya. Mapambano yanaendelea kama kawaida. Mambo ni mengi sana, muda ni mchache.
Lakini inavyoonekana lile bifu Mange kashashindwa.
Ah, vibaya mno.
Alafu pia ukipita kwenye posti zote ambazo Mange anakuwa anaziposti kumchamba Lukamba, watu wanamkataa pale chini, huna matusi mapya, huna jipya.
Yaani maana ameshaishiwa. Mange kaishiwa.
Alafu kuna stori zingine Mange anakuwa anazitunga, huyu mamake ni mchawi.
Za ambazo sio. Sasa vitu vingine sasa mchawi si kawaida tu kuroga, si ndio nature ya Afrika. Kwa maana yake Mange, Lukamba amempelekea. Unajua nilichokuja kugundua ni watu kama vile Mange, watu wengi wanamkataa. Kwa hiyo Lukamba akapewa details nyingi na watu ambao wanamkataa ila wanaogopa kumchafua Mange. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi sana kikweli.
Jamani, kama unataka tuendelee na bifu basi unaweza kuweka comment yako hapo chini, lakini kama bifu limesha kuchosha basi unaweza ukasema bifu hatutaki tena na mambo mengine yakaendelea. Tuko na Hamisa Mobetto hapa kama tunavyofahamu Hamisa yuko New York Marekani na alienda kule specifically kabisa kwa ajili ya kushoot au mambo yake ya endorsement aliyoipata ya Belea, au sio?
Okay. Okay.
Ya kuwa balozi wa Belea Tanzania. Sasa Hamisa Mobetto bwana amefika kule, amefanya mambo mengi, lakini hapa tunavyozungumza Hamisa bwana amekutana na CEO wa Belea, au sio?
Okay.
Lakini vile vile huyu CEO anaonekana anamkubali sana Hamisa.
Sana.
Na si naweza nikaona kwa upande wa pili kwamba kama kiongozi, hata kama mtu mkubali, lakini ile nadhani ni ndivyo kiongozi anatakiwa kuwa, kila mtu umpe thamani, au sio?
Okay. Amekuelewa. Okay. Lakini kama mtu anaku appreciate kama endapo unafanya vizuri. Sasa kama kiongozi wewe mtu unaboronga vitu anasema tu ya wewe uko vizuri bana. Viongozi wanakuwaga wako, yani wako hivi mstari mnyofu. Hawezi kukuchekea chekea wakati unajua kwamba hata huyu mchongo wetu anaharibu tu huyu. Lakini hapa mzee anaonekana kabisa anamkubali mwanadada Hamisa Mobetto, anamsifia, anafanya vitu tofauti tofauti.
Anamsifia. Na lakini pia Hamisa Mobetto tunavyozungumza hapa, licha kukutana na CEO wa Belea, lakini vile vile ameunganishwa na wasanii wengine pia wa huko Marekani.
Sawa?
Kuna huyu msanii wa Wiz Khalifa ambaye anaitwa Fedi ameweza kuonekana akizungumza na Hamisa Mobetto na huyu CEO wa Belea akawa anamsifia Hamisa kwamba ni msanii mkuu, ni msanii lakini vile vile ni mtu mkubwa sana Afrika, ana mamilioni ya followers.
Sawa. Sawa. Sawa.
Ni mdada ambaye anafanya vizuri sana kwenye game. Huyu Fedi akawa anasema wow, from Africa. Mwisho wa siku akasema, akamuuliza Hamisa kama ameshasikia ngoma mpya ya Fedi, akasema yeye ameshacheki, na akasema Fedi kwamba inabidi sasa tufanye namna tukutane, tufanye music kwa sababu wote ni wasanii.
Okay. Kazi. Ni wasanii.
Unaona, na akasema Hamisa anapata mchongo
Hamisa anapata mchongo mkubwa. Ha? Hamisa watu wanamchekaga, unajua watu wanaweza kumcheka kwamba kuimba, lakini ndo mtu huyo anakuwa anafanya collab na watu wengine ambao ni wakubwa.
wakubwa zaidi.
Wadada wengine ambao mnawaona wanajua kuimba hawafanyi hizo collab. Sasa unaona sasa kwa sababu tu ya kuwa karibu na huyu mzee anaanza kufanya ma connection kama makubwa kama haya.
Afanye hizo collab. Wasanii tofauti tofauti.
Kwa maana yake ushangaa na Rick Ross wanafanya kazi. Ndio maana Rick Ross mara kwanza kabisa alimwambia kwamba anaona future yake ni kubwa sana kuliko kawaida, na anasema kwamba your future is bright. Ya inang'ara, yani yajayo yanakuja kuwa ni nzuri zaidi.
Inang'ara. Yanafurahisha.
Kwa hiyo maana yake dada inaonekana kweli yajayo ni mazuri.
Na unajua ukishapata connection na watu wa nje na wakakuelewa, siku zote hawezi akakuacha hivi hivi.
Sawa? Kabisa.
Ya, mtu kama Rick Ross akikutanisha na wasanii wake tofauti tofauti na nini, bwana hebu fanya kawimbo bwana na kaka dada bwana kutoka Afrika kana jitahidi kwenye game bwana, fanya unakuta connection ni nyingi, au sio?
Sawa? Inakuwa ya
Ndio maana akamwambia kwamba we have a connection, there is a connection, your future is brighter.
there is a connection. Actually there is a connection.
Kwa manake ameshaona kwamba labda kuwa na connection na mimi basi kesho yako itapendeza.
Mambo yako yatakuja kuwa mazuri. Sawa?
Sasa hebu tuangalie jamani hapo video ambayo imeweza kupostiwa, alikuwa live anazungumza kwa kipande kafupi tu.
Hamisa, Which studio you at?
Will you meet my In New York, in Soho?
Which one you at? In New York? Okay. Hey, what's going on?
Hi, what's up?
What's going on? I'm Fed. What's going on?
Fed, meet Hamisa.
I'm all right.
She's the single biggest star in all of Africa.
I saw your video.
Africa.
It's dope.
All of Africa.
Oh, thank you.
She's from Tanzania.
I've never been to Africa before.
She's got multiple millions, if not millions, if not millions of followers.
Oh, yeah?
We played the song. What do you think of the song?
It's dope. It's very dope. I saw the video.
Thank you. Thank you. I got to tap in with you.
Yeah.
I got to for surely tap in. Make some music.
Definitely.
Yeah, that's good.
She's all, as our mutual good friend would say, Rick Ross, too easy.
Too easy.
Too easy. But Hamisa's in town. She's filming. She's shooting a video here tomorrow.
Okay. Okay.
And then we'll see if she's heading down to Miami.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kuona kabisa hapo connection ipo na Hamisa Mobetto huenda akatoka Marekani na kitu, asitoke kapa.
Sawa.
Yeah.
Ana make hela nyingi sasa hivi binti huyu jamani. Unajua kwa michongo na watu wa nje tu kwanza ni deal moja kubwa sana.
Dili moja kubwa sana
Tofauti na sawa sawa na hapa kwetu unapata deal, unapata pesa, lakini ni tofauti na michongo ambayo ya nje.
ya nje. Kwetu kule kidogo unajua wanasema hata wabunge walikuwa wanang'ang'ania hichi kitu, tulipo kwa dola, tulipo kwa dola.
Kulipa kwa dola.
Kwa kule pia wanalipwa kwa dola.
Pesa ni nyingi sana. Kwa hiyo
Sasa mtamana siku moja alikuwa ananiuliza hivi, kama mtu analipwa milioni 3, sasa anapewa dola 1500.
pesa ni nyingi sana. Au labda ukisema utakulipa 1500 dola, labda anakataa. 1500 ndogo hivyo. Nilipe labda kama hivyo wanakataa, lakini kama mtu anasema kama tulipe kwa dola.
Jamani, au nyie mnaweza mkatuambia hapo kwenye comment kwamba watu wanapokuwa wanasema tunataka tulipe kwa dola wanakuwa na maana gani?
Wanakuwa na maana gani? Kwamba labda au itakuwaje?
Ni kwamba mshahara utapanda au itakuwaje? Sasa na mwalimu kwamba aseme nataka nilipe kwa dola, maana yake anapewa labda let's say 600,000, unapewa dola 300 au utalipwa dola 800,
Dola 300 labda kama unapokea 600. Au labda kwamba ukishasema kwamba dola 300 ni ndogo sana, anatakiwa labda tufanye 1000.
dola 300.
Ili kirudi kibongo bongo sasa milioni 2 mshahara. Hela nyingi sana.
Huyu hapa kaja akasema mmiliki wa Belea, Brett Berish anasema Hamisa is the biggest star in all of Africa. Anasema kwamba je, siku 12 hizi nitalala vizuri na kula nitakacho. Huyo ni shabiki wa Hamisa Mobetto, anajiita Makorokocho. Anasema siku 12 ambazo Hamisa Mobetto atakuwa Marekani atalala vizuri na kula atakacho.
Sawa. Hamisa atakuwa Marekani. Na kwa maana yake anapewa hela na Hamisa au yeye mwenyewe.
Pia niliona Hamisa Mobetto aliweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram, anasema kuna shabiki mmoja, yani alichukua ujumbe wa mtu akaja akaposti akasema wafuasi wote wa Hamisa Mobetto, maisha yetu yanaenda kubadilika kuanzia leo.
Okay. Sawa.
Yani Hamisa kipindi sasa ameenda Marekani.
Ameenda Marekani.
Akasema wafuasi wa Hamisa Mobetto, maisha yetu yanaenda kubadilika kuanzia leo.
Leo.
Sasa nikaanza kujiuliza labda alikuwa anawatumia hela,
Huenda si pia amepata labda dili kubwa, alafu kuna watu ambao
kwa anagawa hadi kwa mashabiki.
amehaswa nao from zero kabisa, wameanza wamepambana mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo wewe kama ni shabiki wa Hamisa na hauna namba ya Hamisa, basi jua unakosa kitu fulani.
Kuna vitu unavikosa. Kwa hiyo jitahidi sana uwe ujiunganishe kwenye hiyo.
Upate namba. Upate na hilo grupu pia ambalo mashabiki yako wana chat.
Wanalamba hata tano tano, ni na asubuhi tunakuta mambo limesha tu kila mtu vipi yale imeingia?
Umeshasoma.
Hey, shaingia mimi mbona shaingia? Jamani mimi sijaona. Shanga hivyo anakuwa anapigania.
Lakini wewe kama tu Hamisa alafu upate chochote, jitahidi kuhangaika pia.
Bado sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.